Lema na kikundi chake wamekuja wamefanya mkutano wa ndani wakitaka kushawishi watu kuhusu serikali za mitaa na mambo yao ya chaguzi, na wamefanya mkutano huo saa 6, kuanzia saa 6, walianza saa 6 kamili kuelekea saa 6:40 ndo polisi walifika, na nia yao ilikuwa ni kuzunguka na kufika kuanza kuwashawishi watu kuhusu chaguzi za serikali za mitaa na siasa zingine. Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa na utulivu na kuna vyama vingi ambavyo vinaendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuwezi kukaa tukasubiri tukasikiliza kelele ya chama kimoja tu au watu wa aina moja wakiongea au wakiongelea watu wengine. Kwa kifupi, huyo mtu amekamatwa muda huo, na tungetaka tu kumuonyesha kwa kifupi kwamba hapa wilaya ya Hai sio salama kabisa kwa watu wahalifu wenye kufanya siasa za kihalifu za namna hiyo, ambapo watu hawatulii saa zote tunawaza siasa, wakati kiuhalisia watu wanatafuta maendeleo na kutatua shida za watu wao. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ni kazi yangu ni kusimamia, na vyombo vya dola vimeingia kazini na kuhakikisha kwamba yuko mbaroni na hatua itakayofuata, kwa sababu hayo yalikuwa yanapelekea kuhatarisha usalama wa wilaya ya Hai na wananchi kuwaletea taharuki isiyokuwa na maana na msingi wote. Maana yake tutaangalia sheria inasemaje na hatua zingine za kisheria na zitafuata.
Pengine labda ushawishi upi alikuwa anafanya, labda anataka kuwaambia wananchi wasishiriki kwenye uchaguzi ama
Sasa Lema sio mbunge wa Hai. Lema hana nafasi yoyote kwenye hili jimbo la Hai, wala wananchi wa Hai hawajui Lema ni kama ni kiongozi wao. Yeye anakutana na viongozi wenzake wa Chadema hapa. Yeye amepanga kukutana na viongozi wa Chadema na kutembelea kwenye kata zingine kwa taarifa za uhakika. Na ndio maana hata polisi walipofika pale, yeye kwa kujua alichokuwa anakipanga hakujisalimisha. Maanake aliruka ukuta wa upande wa nyuma akakimbia na gari yake ikatelekezwa pale, wakamkamata baada ya muda. Sasa ingekuwa mwenyewe kama anajua anachokifanya sio sahihi, alikuwa hana sababu ya kukimbia. Sasa anachokuja kuzungumza huko ili waende kuongea na wananchi ni kitu gani? Kwa sababu yeye angeenda kuongea na wananchi wa Arusha kuhusu kero za wananchi wao, matatizo yao na namna ya kuwaondolea ukali wa maisha. Lakini hatuwezi kula siasa, hatuwezi kuzungumza usiku na mchana, kila siku tunazungumzia siasa, siasa, siasa. Wananchi hawatakula siasa hawa. That is total nonsense. Tuna entertain vitu vya ovyo katika nchi hii. Ndio maana tunasema tunamfundisha kwa vitendo kwamba walimchagua ili akatatue shida zao, na shida zao haziko Hai, ziko Arusha. Waende kuhangaika na shida za wananchi huko Arusha.